Mapinduzi! Mapinduzi! Tutayalinda, tutayatetea, tutayapigania kwa maslahi ya taifa potelea mbali. Sasa kila mahali kunakuwa na kauli mbiu yake, na kwa ZSSF kwa sababu ndo shughuli ya leo, nao wana kauli mbiu zao, ila mie nitaomba nitumie moja tu leo. Nikisema ZSSF nyi mtaitikia maisha bora baadaye. Tumeelewana? ZSSF,
Maisha bora baadaye.
ZSSF,
Maisha bora baadaye.
ZSSF,
maisha bora baadaye.
Lakini pia mara nyingi hawasemi muhala rasmi kwamba hawana mahari ndio maana hawajaoa. Lakini mimi naomba niwashajiishe vijana, kama kweli wapo vijana ambao hawana uwezo wa kuoa kwa sababu ya mahari, na wakaribisha ofisini kwangu. Ulpara, ofisi yangu utaijaza sana ile. Dr. Huda Ahmed Yusuf, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya ZSSF, ndugu Nasor Shaban Amir, mkurugenzi wa ZSSF, ndugu wajumbe wa bodi ya wadhamini wa ZSSF mliopo, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Kaskazini B Unguja ambayo inawakilisha mkoa pia, ndugu mwenyekiti wa baraza la mji Kaskazini B Unguja, ndugu makatibu, makaimu katibu tawala mliopo wa wilaya zetu mbili, ndugu wakurugenzi wa mabaraza yetu ya miji Kaskazini A na Kaskazini B Unguja, wafanyakazi mbalimbali wa mkoa, wilaya pamoja na mabaraza yetu ya miji mliopo leo, wafanyakazi wa mfuko wa hifadhi ya jamii mliopo, waheshimiwa madiwani mliopo, masheha, ndugu wananchi, waalikwa wenzangu, wanahabari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Karibuni sana mkoa wa Kaskazini Unguja. Kwanza kabisa nami natumia fursa hii kuanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehema aliyetujalia uhai na uzima na kutuwezesha leo hii kukutana hapa kwa lengo la kuzindua rasmi ofisi ya mfuko wa hifadhi ya jamii, uzinduzi ambao kwa historia ya nchi yetu ni mara ya kwanza kutokea katika mkoa huu. Tunashukuru sana na tunatoa shukrani hizi kwa wenzetu wa mfuko wa hifadhi ya jamii, sio tu kwa kuja kufungua kwa mara ya kwanza, lakini pia kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais kwa haraka wa kuwataka kufungua ofisi hizi katika kila mkoa na kila wilaya kadri iwezekanavyo, kwa dhamira ile ile ya kuhakikisha kwamba huduma hizi za mfuko wa hifadhi ya jamii zinawafikia wananchi karibu na maeneo wanayoishi kadri iwezekanavyo. Tunawashukuru na tunawapongeza. Hongereni sana. Na ninasema hilo kwa sababu maagizo ya namna hii kwa taasisi na ofisi mbalimbali tayari yameshatolewa, lakini sio zote kuwa tayari zimeshachukua hatua hii ambayo mmeichukua nyie siku ya leo. Ndio maana nikawa nimepongeza na kuwashukuru sana. Uwepo wa ofisi hii katika eneo hili la Kinduni, wilaya ya Kaskazini B Unguja, mkoa wa Kaskazini Unguja, ni kielelezo tosha na kiashiria cha kuonyesha utayari na namna gani kweli ile dhana ya hifadhi ya jamii mnaitekeleza. Walio wengi wanadhani hifadhi ya jamii pekee ni kutoa yale mafao, lakini kusogeza huduma pia karibu na wananchi ni sehemu ya kujali hifadhi ya jamii, kwa sababu walio wengi ambao wanahitaji huduma hizi, hasa wale wanaopata mafao ya uzeeni, maana yake wameshazeeka. Na kama wameshazeeka, wameshaingia kwenye kundi la wazee, maana yake hawana nguvu walizokuwa nazo wakati walikuwa wakitumikia taifa. Kwa hiyo niseme tu kwamba umetekeleza hifadhi ya jamii katika dhana ya utoaji wa mafao, mmetekeleza hifadhi ya jamii katika dhana ya ukusanyaji wa michango, kadhalika mmetekeleza hifadhi ya jamii katika dhana ya kuwasogezea huduma wale wenye uhitaji maeneo ya karibu nao. Kwa hiyo leo hii kujitokeza kwa wingi kwa makundi mbalimbali ya waalikwa wa mkutano huu mahali hapa tulipo ni kudhihirisha kwamba kulikuwa na hamu na shauku kubwa kwa ofisi hii kuja katika mkoa huu, na nyinyi wenyewe ni mashahidi wa hilo. Kwa hiyo wale wanachama wa sasa na wanachama wajao, hapa ndiyo mahali sahihi pa kuweza kupata huduma zao za msingi. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, leo tumekuja hapa kwa madhumuni makubwa ya kutekeleza mipango ya serikali ya awamu ya 8 kupitia ZSSF, ambapo serikali yetu tukufu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa lengo la kusogeza huduma zake karibu na wananchi ili kuwaondolea usumbufu wa kuzifuata huduma hizi masafa ya mbali. Zamani tulikuwa na huduma moja, na pengine pia wakati mwingine tunaweza tukasema kwamba ziko huduma kwenye mitandao ya kijamii, lakini tujiulize, wale waliostaafu mwaka pengine 2000 anao uwezo wa kutumia mtandao wa kijamii kama tunavyofikiri? Jibu sio kweli. Kama sio kweli, maana yake bado huduma hizi anazihitaji mahala alipo. Ndugu wananchi, ni imani yangu kuwa kasi hii ya ufunguzi wa ofisi katika mikoa mingine itaendelea baada ya kuanza Kitogani kama ilivyoelezwa na walionitangulia kwa ajili ya mkoa wa Kusini Unguja, na mkurugenzi alitaja hapa kuwa ni Kusini mara mbili. Sijui alikuwa anaashiria nini, kwamba kuna uhamisho au la. Tulikuwa na sherehe moja kule tena mbele ya Mheshimiwa Rais, yule mtangazaji akawa ametaja Pemba. Sasa naye sijui alikuwa akaashiria nini, kuwa uhamisho au la. Lakini kwa sababu yote ni maeneo ya Zanzibar, na mimi kuna mtu aliniuliza tokea mwaka 2012 sijasahau, kwamba ukija ukihamishwa hapa ulipo, wakati huo sikuwa mkuu wa mkoa, nikamwambia mimi kazi yoyote halali mahali popote ndani ya nchi hii ninaamini kuwa naiweza. Kwa hiyo haitajalisha kazi hiyo iko mahali gani, cha msingi kwamba hiyo kazi ni halali, basi nitaifanya. Kwa hiyo na hilo mkurugenzi, kama ulikuwa unaniombea dua, usiwe na hofu, hata nikirudishwa kule pia nitaendelea na kazi. Na hili nalisema kama alivyoeleza mkurugenzi mtendaji kuwa baada ya Kaskazini Unguja, hatua inayofuata ni kuendelea na uzinduzi wa ofisi za namna hii katika mikoa ya kule Pemba. Hii ni miongoni mwa azma yetu ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndiyo inaongoza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa sasa. Hivyo chama chetu, Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti upo hapa, kilieleza kwenye ilani kwamba endapo kitachaguliwa kuingia madarakani kitahakikisha serikali ambayo itaongoza dola itawasogezea huduma wananchi pale mahali walipo. Na hili ni moja ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Niwaombe sasa wafanyakazi Na wasimamizi wakuu wa ofisi hii mahali popote pale mlipo, kuhakikisha kwamba utendaji wenu na utoaji wenu wa huduma katika eneo hili unakuwa bora na ikiwezekana zaidi ya wale wanaotoa huduma kule mjini, ili watu wengi wavutiwe zaidi kuja hapa kuliko kwenda mjini. Maana kuna na jambo linaitwa mazoea. Unapokuwa na mazoea, wakati mwingine hata kama pengine hukuwa umedhamiria, unajikuta tu ushafika mjini, kumbe umeacha ofisi Kinduni. Lakini mkitoa huduma vizuri, basi hata yule ambaye yuko mjini, pengine watu wa Mfenesini hapo, Kihinani, Bububu, badala ya kwenda kule wanaweza wakajikuta waishakuja kaskazini. Dhamira ikiwa ni mahali karibu na mtu alipo. Kwa hiyo dira yenu iwe ni utoaji wa huduma bora. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, nitumie fursa hii kwa mara nyingine kuwapongeza wafanyakazi wa mfuko wa hifadhi ya jamii waliokuwa hapa na waliokuwa hawakufika katika ufunguzi huu kwa kuweza kufikiria mambo mazuri ya kuboresha huduma zao na kuwajali wananchi wao. Imani yangu wanaelewa dhamira njema ya ZSSF ya kufikisha huduma katika mikoa mbalimbali ya Unguja na Pemba, ambayo nimeshaeleza awali ya kuwawekea mazingira na huduma bora wananchi wake. Aidha, natumia fursa hii kuwaeleza kuwa kasi ya utendaji kazi hapa kaskazini ni kasi